No mama. Ematejo taa papa. Si. Ematarany ele sinkolio pookin. No mama. Ematejo. Karibuni. Wamasai Ledieke. Si. Ore irkimojik ore.
Asante kwa sababu mnatusikiza. Mimi ni yake kuharibika nyumbani ili wagonjwa wetu wafike hospitali on time. Kwa Biblia wanasema mahali popote Yesu alienda kwa pesa, hata Biblia inasema inatatua matatizo yote. Na mimi watu wa Kajiado, wale watu ambao wanangoja pesa. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Maimai, karibu sana uzungumzie watu wako wa Kajiado East.
Republic of Kenya, Mheshimiwa Kithure Kindiki, Your Excellency, our beloved Governor, Joseph Ole Lenku, my fellow Okoletu Moloma, na watambua mko hapa, our former governor Nkedianye, all protocol of got a very, very peaceful constituency. And I'm very happy to be the member of parliament for this date, kuhakikisha kwamba wamekuchagua. Enyewe sasa tunapata matunda na tunasema asante sana. I'm very ukitengenezea hii barabara ya Mlolo. Mimi kama mbunge wa area hii, hiyo barabara kuomba Your Excellency, na nitakuja kukufuatilia kule kwa sababu ninaomba utupatie just 10 boreholes ya mashule. Excellency, to listen a little bit. Mheshimiwa, Your Excellency, our Deputy President.
Serikali imetoa pesa ambayo itasimamia matibabu ya watu wote ambao wamejisajili kwa SHA. Bora umejisajili, ukienda hospitali na hauendi kulazwa, unaenda hospitali unatibiwa na unarudi nyumbani, unapewa madawa. Wewe kama ni outpatient, kama haulazwi hospitali, serikali imetoa shilingi bilioni 22 katika mwaka huu kuhakikisha kwamba matibabu katika hospitali zote za umma itakuwa bure kwa outpatient, wale ambao hawalazwi, na wale wanalazwa, kama wewe ni memba wa SHA, SHA itakulipia. Jana rais ameanzisha the first 2.2 million Kenyans who are unable to pay anything. Yesterday, the president launched the program for indigent Kenyans, and that program is supporting initially 2.2 million Kenyans who are spread in 550 households. Kuna wengine hapo nyuma kazi yao ilikuwa kueneza ukabila kila mahali. Wanaongea tu mahali mambo ya mahali walizaliwa, na wako na vyeo kubwa ya kitaifa, lakini badala ya kuhudumia taifa wanaenda huko kusukuma mambo yao ya kijiji yao peke yao. Na hiyo ndio tunasema hatutaki tena. Hii Kenya inatutosha sisi zote, na hii Kenya hakuna mgeni, hii Kenya hakuna mtalii. Kenya yote ni ya watu wa Kenya, na hakuna sehemu ya Kenya inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Na jana rais amesema kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na una uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo.